Maana yake hii ni tabia inataka kujengeka. Kwa hiyo tunalazimika sasa sisi Simba Sports Club kufanya kila tunachoweza kufanya kuwafikishia taarifa na elimu mashabiki zetu ili kuepukana na vitendo kama hivi. Na hapa nimezungumza kwa wazi kwamba mlinzi wa kwanza wa shabiki ni shabiki mwenyewe, kwa sababu mashabiki wanakuwa 60,000 uwanjani. Walinzi hata wakiwa wengi hawezi kuzidi 10,000. Maana yake ni kwamba bado walinzi ni wachache kulinganisha na idadi ya mashabiki. Lakini nani anaweza akamlinda shabiki wa Simba? Nani anaweza akamlinda shabiki uwanjani? Kwanza ni shabiki mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuanza kujilinda. Hiyo ni elimu ya kwanza ambayo tunawapa. Yaani wewe unaingia uwanjani, anza kwanza kujidhibiti wewe mwenyewe. Lakini pili ni mashabiki wengine wanaokuzunguka. Wale pia tunawapa elimu hiyo. Unapomuona mtu anawashawashwa anataka kuingia uwanjani, nyinyi jukumu lenu ni kumpiga konga na kumdhibiti, na mkimuona hamumuelewi mnamchukua na kwenda kumweka nje. Na kuna askari wa kutosha pale nje, wewe mchukue mpeleke nje, bwana Kamanda Mule huyu anataka kuingia uwanjani, au huyu ana smoke bombs anataka kuwasha, atatuharibia shughuli. Mchukue mkabidhi afande pale, atamhifadhi mahala panapo stahili. Kwa hiyo ndio elimu ya kwanza ambao tungependa kuitoa. Lakini elimu nyingine ambayo tungependa kuitoa ni kwa wale stewards. Tujitahidi kuconcentrate na kazi yetu ya msingi ambao ni kuangalia mashabiki. Tuachane kabisa na kuangalia mpira, kwa sababu kuna makosa mengine sawa unaweza kuwapa excuse, lakini kuna mengine unaweza ukawatia hatiani, kwa sababu una mtu anashuka mpaka anaingia uwanjani bila kukamatwa wala kuzuiliwa na mlinzi yoyote. Unaona kuna sense ya kutokuwa makini hapo. Kwa hiyo pia ni elimu nyingine ambayo tungependa kusisitiza. Lakini from now on tutaendelea kutoa hamasa, no, tutaendelea kutoa taarifa, tutaendelea kutoa elimu ya watu kuepukana na vitendo kama hivi.